Asifiwe. Maombi ya kuvuka urithi wa asili, maombi ya kuvuka urithi wa asili, maombi ya kuvunja urithi wa asili. Unaweza pia kuandika hivyo. Urithi wa asili ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Urithi wa asili ni nini? Na nasikia kuliombea tena hili somo. Baba, katika jina la Yesu ninaachia uvuvio wa damu yako mahali hapa. Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi, kila mmoja ukaufunue moyo wake akaelewe na akaingie kwenye toba binafsi kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. God is good all the times. Urithi wa asili nini? Ni vitu vya kiroho vinavyosafiri kutoka kizazi mpaka kizazi, vizuri ama vibaya. Ni vitu vya kiroho vinavyosafiri kutoka kizazi mpaka kizazi ambavyo vinaweza kuwa vizuri ama vinaweza kuwa vibaya. Mfano, Ibrahim alikuwa tajiri, lakini akumwachia Isaka mali nyingi. Isaka akatokea automatically pia akawa tajiri, lakini Yakobo ndio akuachiwa kitu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo kwa sababu aliingia kwenye mfarakano na ndugu yake Esau. Alipoingia kwenye mfarakano na Esau, Esau akawa anaitafuta roho ya Yakobo kwa sababu Yakobo aliiba mbaraka wa Esau. Kwa hiyo Esau akawa anamtafuta Yakobo, Yakobo akakimbia mikono mitupu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alikimbia, Biblia inasema akiwa na kanzu yake na fimbo tu. Akaondoka akaenda kuishi kwa mjomba Labani. Akaishi kwa mjomba Labani muda mrefu sana. Alipokaa kule akajikuta, Bwana Yesu asifiwe, akajikuta anamfanyia kazi mjomba wake 20 years, akarudi tajiri kuliko babu. Bwana Yesu asifiwe. Manake babu kapitisha kitu kizuri, amepitisha kitu kizuri kinaitwa nini? Utajiri. Lakini babu huyo huyo amepitisha kitu, kwa sababu babu alipochelewa kupata mtoto alitumia alternative, akazaa na mfanyakazi wake wa ndani anaitwa Hajiri. Alipozaa na Hajiri, Yakobo naye akaja kuwa na wafanyakazi wa ndani wawili, mmoja anaitwa Bilha, mwingine anaitwa Zilpa. Lakini wake zake walipokuwa wana changamoto ya uzazi pia akajikuta naye anazaa nao. Huo ni urithi mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mirathi ya asili mizuri na kuna mirathi ya asili mibaya. Unapoingia kwenye maombi ya kukataa mirathi ya asili, ukiwa na jazba unaweza ukakataa na mizuri, ukatamka mirathi yote yote ukaichorea mpaka isinifuate. Lakini kumbe Mungu alikusudia kuna nasaba zingine za utajiri ambazo zikufuatilie. Ndio maana unaweza ukaingia kwenye biashara vitu vikawa virahisi, kumbe huko nyuma wazazi pia walikuwa wanafanikiwa kwenye biashara. God is good all the times. Luka 10 mstari wa 19. Luka sura ya 10 mstari wa 19. Msomaji wangu.
Amen. Kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19. Nitasoma. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini ukiwa kwenye maombi tunaomba kinyume na nguvu za nyoka? Kuna ishara za kiroho zinazotumika kama wasimamizi wa maagano fulani. Mfano, kama kuna natolea mfano, kuna makabila ya kanda ya Ziwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna makabila ya kanda ya Ziwa ambapo wana ngoma, na hiyo ngoma inapochezwa anadondoshwa nyoka pale, anatolewa kwenye sanduku, si ndio? Anatolewa nyoka, anawekwa kwenye sanduku. Kama mnafuatiliaga taarifa ya habari, of which na kushauri uanze kufuatilia, kuna nyoka mkubwa sana ameonekana sehemu moja ya Shinyanga, na alipoonekana watu walipomapproach wakagundua kwamba yuko harmless, hadhuru, ni mkubwa mno. Walipomwona yule nyoka hana madhara, wakamletea sadaka. Juzi, hata miezi 6 haijapita. Bwana Yesu asifiwe. Na watu walipotaka kumdhuru, kuna wengine wakamtetea, wakasema waitwa watu wa maliasili, hajafanya dhara na amekutwa kwao, kwa hiyo aachwe. Sasa anapokutwa kwao anaachwa, sio kupewa sadaka. Mmenielewa takatifu? Ukimkuta kwao ni kweli kisheria unatakiwa kumwacha, lakini sio kumpelekea zawadi. Sasa nini kinatokea? Kuna wengine wa kanda hiyo hiyo ambao wametoka kule, hawataki hayo maisha. Wao wamekuja mjini sasa, wanasema tunamtafuta Mungu. Tunamtafuta Mungu gani? Tunamtafuta Mungu wa Israeli. Hiyo ndio identity yetu, kwamba nataka kumwabudu Yesu. Ghafla unasikia kuna promotion, alafu katikati ya ile Promotion, wewe unaota sasa nyoka. Ukishaota nyoka panakuwa na demotion. Nini sababu? Ni kwa sababu kuna vitu tukisha viembrace kimwili tukavitupa tukaona havina faida, vinabaki na dhara la kiroho kama engagement. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza mkawa mliengageana vizuri tu, alafu baadaye mwenzako akabadilika na wewe ukaachana naye, ukaitupa ile pete kabisa, tena ukaenda baharini, ukavuka bahari kwa msisitizo, ukapanda pantoni, ukasubiri pantoni imefika huku nusu na huku nusu. Bwana Yesu asifiwe. Ukasema haya bye, ukaitupa pale, lakini every time when you sleep unasikia ile sensation hapo, unasikia ile kuna kitu unasikia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu vitu vingi vilivyopo katika kimwili vipo katika kiroho. Sasa Mungu alijua mapema, na ndio maana Yesu anaacha agizo, anasema mmepewa mamlaka ya kukanyaga walinzi wa mirathi ya kiroho. Mmepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Maanake hiyo mamlaka inasubiri mjue, haisubiri muipate. Kuipata na kujua ni vitu tofauti. Mliipata toka nilivyogawa mamlaka. Niliposema umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, mlishakuwa nayo, ila mkishajua kwamba mna mamlaka ndio mtaitumia. Yesu alikuwa anaongea na nani? Yesu alifanya impartation kwa watu 70. Akawaambia nendeni mkahubiri nione itakuwaje nikifa, nikiondoka. Walipoenda kuhubiri wakarudi wamefurahi, wakamwambia Yesu, pepo wametutii, pepo wamewatoka watu. Akamwambia msifurahi pepo wakiwatoka watu, furahini majina yenu yakiwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ndio akawaambia sababu ya nyinyi kutoa pepo ni kwa sababu mmepewa mamlaka ya kukanyaga majoka na nge. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu ambao mnaelewa sheria kidogo, naomba tupungiane mikono. Sheria tunazijua hata kama sio kwa kina. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa marehemu watoto wa mtu wanapokufa, wale wazazi wanapokuwa marehemu na watoto wakawa chini ya miaka 18, zile mali wanakabidhiwa pale pale. Eti zile mali hawakabidhiwi, anakabidhiwa mtu ambaye ni mwangalizi mpaka watoto wafike miaka mingapi? 18. Bwana Yesu asifiwe. Tunalielewa hilo wote. Sasa agano la urithi liko hivi, hauwezi ukapitishiwa moja kwa moja agano la urithi mpaka ambaye anatakiwa kukurithisha akafa. Ndio maana unaweza ukajikuta kwenye maombi na maombezi, mnaomba mnaomba mnaomba, alafu usiku unakula tena. Ni kwa sababu gani? Unataka kujitoa kwenye laini ya kurithishwa kabla ya wakati ambaye amekufa, ambaye anatakiwa kukurithisha hajafa. Sasa wanataka wakupitishie kitu. Ukiingia kwenye toba ndio unajiondoa kwenye uhalali. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, ukiona shetani linamsumbua mtu ni kwa sababu adui anadai. Anadai, kuna madai anadai. Akishalipwa yale madai kwa damu ya Yesu, yale madai hayaishi tena. Yasipoishi tena, mapepo ya namna ile hayawezi kukuzuia, hayawezi yakakushika, hayawezi yakakurudisha nyuma. Kwa hiyo kama unaona kuna uvita endelevu ya mapepo, jibu ni toba. Na toba inaweza ikawa na matunda ama toba inaweza isiwe na matunda. Toba yenye matunda ni toba iliyobeba mageuko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuona mtu anaomba toba? Mimi Bwana naomba toba. Anaomba toba kwa sababu gani? Kwa sababu amechoka maisha ya umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaomba toba ili roho ya umaskini iondoke, lakini akishatoka kwenye ile toba anaenda kunywa bia mbili za kujipa pole. Sasa ile toba haina matunda kwa sababu ile toba ameomba, lakini kuna kitu kinalelea maisha yale ambayo yanaizuia toba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umekaa kwenye toba, umeomba kweli na umedumu mule, Bwana navunja, ninavunja, ninaharibu, ninaharibu, lakini baada ya toba Mungu anakusisitiza ndani. Ukishainuka hapo utaalikwa chakula. Utaalikwa chakula, toka moja kwa moja kapumzike nyumbani, pika chako. Ukishamaliza toba unaambia hello, na uko kwenye toba kwa sababu ulifungwa kupitia chakula. Na anayekupigia, Bwana Yesu asifiwe. Mtu akishakushindwa kwa sura mbaya hawezi kuendelea kuja na sura mbaya jamani, lazima aje kwa wema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utapigiwa hello, uko wapi? Alafu unaambiwa ingia WhatsApp. Ukiingia WhatsApp kuna picha unaiona, alafu umetumiwa na location, naambia chukua Bolt nitalipa. It's contrary na toba ile uliyoomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo toba ni mageuko kweli kweli. Toba pia ina matunda na toba inaweza isiwe na matunda. Toba isiyo na matunda ni toba ambayo we mwenyewe umekataa maelekezo.
Bwana Yesu asifiwe. Warumi sura ya 3 mstari wa 28. Nimesema Warumi sura ya 3 mstari wa 28.
Kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 28.
Amen.
Nitasoma.
Amen.
Basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria.
Warumi 3:23. Samahani.
Amina. Nitasoma kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 23, nayo imeandikwa, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa nini nimetoa mfano wa kushikiwa mali mpaka pale ambapo mtu anakuwa? Ni kwa sababu kuna watu ambao wamebeba mirathi fulani mibaya bado hawajafa. Kwa hiyo maadamu bado hawajafa, ambao wanatakiwa kulinda, wanaotakiwa kupewa ile mirathi, wanawekwa chini ya ulinzi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, usidanganywe, unaweza ukawa umeokoka lakini uko chini ya ulinzi wa roho fulani. Unaweza ukawa unaomba na uko chini ya ulinzi wa roho fulani mpaka ambapo utaingia kwenye toba binafsi. Kuna toba unaweza kuvushwa na kuhani na kuna toba huwezi kuvushwa na kuhani. Lazima uengage kwenye hiyo toba we binafsi. Ulimwengu wa roho tunaweza tukashambulia na kesho tunachokishambulia kikajirudia kwa sababu kina uhalali. Umeelewa mtakatifu? Kuna vitu tunaweza tukavishambulia lakini visitoke mpaka uhalali unapoondolewa. Ukipitia familia zetu wote tuliopo hapa, sio kwamba eti yuko nyumbani wote wanamwabudu Mungu ama wengine wako neutral. Lazima kwenye familia moja, mbili, tatu kuna watu bado wanaabudu vitu fulani. Sasa kwa nini wanakushinda nguvu? Ama kwa nini wao wanaonekana kama majibu yao ni haraka sana? Watakatifu, toba ndio inayokutenga. Maombi ya matengenezo ndio yanayosababisha wewe binafsi uwe wa tofauti. Na matengenezo tu sio yale ya kusema tu baba nisamehe, baba nisamehe. No, nina dig deep into details. Ninaomba toba kwa sababu ya miunganiko ya kifamilia na roho fulani. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Watu wa Portugal kuna miungu fulani wanaiabudu ambayo wanakula chakula pamoja, wakishaiabudu wanakula chakula pamoja, alafu kunafanyika zinaa. Zinaa inayofanyika pale sio starehe, ni sadaka. Kwa hiyo kuna familia pia za Kiafrika ambayo zinaa kwao sio tu starehe, ina travel beyond that, inakuwa sadaka. Sasa ukitaka kuvuka kitu fulani, nini ambacho kinakufuatilia? Kuna spirit kwenye familia ambazo zina mirathi asili, ambazo zina uhalali. Unajikuta umetoka kwenye maombi ya toba na bado kuna mtu anakuja kwenye ndoto unakuwa naye na affair. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kukuta hiyo hali? Ama usipomuota mtu wa namna hiyo, usipoota kitu cha namna hiyo, unaota unawaangalia watu wanafanya hicho kitu. Ni kwa sababu kwenye familia kuna aina ya sadaka ambazo ziliwahi kutolewa zikasimama kama walinzi. Ya kwanza ni zinaa, ya pili ni chakula, ya tatu ni nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Injili inaeleweka? Jamani, masomo ya ukombozi ni magumu. Masomo ya ukombozi mengi ni mafunuo. Kwa hiyo ninaomba tu yaelewe. Bwana Yesu asifiwe. Masomo mengi ya ukombozi ni mafunuo na watu wanaweza wakawa wanaenda kinyume nayo, lakini ni vitu watu wanavifesi kwenye maisha yao. Ukisema kuna vitu watu hawawezi wakaconfess hadharani, lakini ni vitu watu wanaota mpaka utu uzimani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza usitegemee, lakini kuna mtu anakwambia mimi kila nikitaka kutulia, mbona sasa zile ndoto haziniachi? Kwa mfano sasa hizi nimeamua kutulia kabisa, vitu vinanijia ndotoni, sasa si bora nifanye kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe ni roho za asili ambazo zimetoka kwenye familia. Sasa unapoomba maombi ya toba, kwa mfano tunaenda kwenye toba ya siku 21, hivyo vitu lazima viachie kwa jina la Yesu. Lazima viachie kwa sababu gani? Kwa sababu kila siku tuna dig deep into details. Kwa nini watu waote wana mahusiano? Kwa nini watu waote vitu kama hivyo? Ni nini kinachofanya waote? Ni kwa sababu huko nyuma viliwekwa kama wasimamizi. Kwa hiyo akijaribu kutoka, kile kitu kinakuja kumkandamiza, kumrudisha tena. Mfano chakula. Unaweza ukatoka siku kwenye semina ya moto, umeomba, mmefika siku ya semina inaitwa Holy Spirit Connect, mmejazwa Roho Mtakatifu, na wewe ukaconfirm kabisa leo kilichonishukia ni cha tofauti. Alafu usiku, Bwana Yesu asifiwe, shetani yuko tricky. Unaweza ukafunga mdomo kwenye huko huko ndotoni, Pitishia shingoni, ukasema lakini sijala, ila nimehisi kama kimepita. Ya, unajua nilivyoota ile nilifunga mdomo alafu nikasikia na meza. Ulipoamka vipi? Nimeamka na kama nimeshiba kama, lakini sijashiba. It is the same. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kwenye familia huko zamani kulikuwa kuna hicho kitu. Nazungumzia zamani, lakini kuna watu wanajua familia zao zina kitu hicho mpaka leo. Mfano, nina ndugu yangu kabisa ambaye alikwenda kujengea kaburi la wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Alienda kujengea kaburi la wazazi. Alipokwenda kujengea kaburi la wazazi, pasipo kujua kwake, wakaandaa chakula cha mtaa. Umeelewa? Wakaandaa chakula cha mtaa. Walipoandaa chakula cha mtaa, manake wameweka masinia hapo zaidi ya 10 yamejaa wali mpaka mtu wa upande wa pili haumuoni. Alafu wanakaa pamoja, nasema tuambie vipi? Nasema wazima. Dau unafanya kazi gani? Nasema nafanya sehemu fulani. Kwa hiyo mnafurahi mpaka chakula kinapoisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi huko mjini, ukitaka kupiga hatua, lazima wakuletee tena chakula. Wakuulize, ndio ile ofisi inakupandisha. Hapana, sisi hatupandagi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatupandagi, sisi tunakupugi maeneo yale yale. Unajikuta tena kwenye ndoto, ukishakula vitu vinatokea vile vile, unabaki kuwa mtu wa hopes and hopes and hopes and time is going. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpaka ambapo utagundua kwamba unatakiwa kujitoa kwa toba, unatakiwa ukae chini wewe mwenyewe ufanye kwanza restitution, alafu pili ufanye repentance. Na baada ya hapo ndio kinazaliwa kitu kinaitwa restoration. Restitution plus restoration is equal to restitution plus repentance is equal to restoration. Urejesho unatokea pale ambapo tunafanya kwanza matengenezo na toba. Wengi sana tuna maombi ya toba, hatuna maombi ya matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Toba ikienda deep sana. Bwana Yesu asifiwe. Toba ikienda deep sana itakukumbusha vitu, kwambia nenda katengeneze na mzazi mwenzako. Yaani mwiba kwenye maisha yako upo kwa mzazi mwenzako. Ukikaa katika toba deep ukaomba labda siku 4 umeconcentrate kwenye toba, unaambiwa shida ipo sehemu fulani na maelekezo lazima yaachiliwe. Mungu anayekuachia hewani sio Mungu. Amina. Mganga ndo ana tabia hiyo, anakuambia shida ipo sehemu fulani. Sasa sijui tutafanyaje, kalete kuku. Ukienda kuleta kuku anafanya yeye na bado mambo hayaendi. Mungu hawezi kukutajia shida asikutajie way out. Amina. Mungu hawezi kukutajia shida asikutajie njia ya kutoka kwenye ile shida. Kwa hiyo akishakwambia shida ni mzazi, anakushuhudia mtenge mtoto na nasaba za mzazi mwenzako, maana mtoto ndio connection yenu. Kwa hiyo akishakushuhudia hivyo, unajua kumwombea kiumbe ambaye hajui kujiombea, unaanza kumwombea yeye toba aunganike na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, kuna ndoa zinaweza kuanza vizuri, lakini katikati zikakutwa na kifo cha kiroho kabisa. Ndoa ni kitu cha kiroho, zikafa. Usifikiri wakati mwingine ni yule mwanaume amependa. Kwenye ukoo wao watu hawaruhusiwi kuoa mke mmoja. Sasa yeye amekuwa committed, ameoa mtu mmoja, amemvalisha pete and made it so official. Kama roho za kwao hazijamwacha, shetani atahakikisha muda utafika ile ndoa itakufa, yule mtu akae mbali, at least kule awe na mtu mwingine ili roho ya kwao iendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na rafiki kipindi fulani akapata kazi sehemu nzuri sana sana. Akapata kazi sehemu nzuri sana baada ya kuomba. Tuliomba akapata kazi. Alipopata kazi, hiyo kazi ilikuwa inahusisha kwenda kwenye training fulani. Alitrain akamaliza akaingia kazini. Alipoingia tu kazini akafanya kama miezi 6, gari kapinduka akavunjika miguu. Gari lilipopinduka akavunjika miguu, kuna maisha yaliendelea hapo katikati, almost 3 years anauguza miguu. Anauguza miguu almost 3 years. Lakini wakati tunaomba naye, Roho akaniambia muulize nyumbani babu ana wake wangapi? Aniambia 18. 18. Kitu gani wewe kinakusumbua? Anaambia mimi wasichana siwafati. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siwafati, wao wanakuja wenyewe. Una magirlfriend wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Ambia mtumishi tuache, mimi sina mahusiano. Sina mahusiano. Lakini ni hivyo hivyo hivyo. Yaani kama 18 niseme tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. To make the story short ni kama 18. Lakini ni ile spirit, huyu ni polygamous. Baba ana mke mmoja, mjukuu amekuja huku na yeye ametawanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kote anapatembelea, anapatembelea kwa kupumzika kabisa, kukaa pale kama ambavyo babu anapitiaga zile boma. Umeelewa mtakatifu? Maana yake kuna mirathi ya asili.
Asili lazima tuikatae for us to rise. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mirathi ya asili, ukiyapima maisha unajua kabisa kuna mirathi fulani ya asili. Mbona kitu fulani kikiombea mpaka huku panasisimuka, naona vinyoleo. God is good. Kama unaota nyoka, kuna maana Mungu akikupa leo kimaandiko utaelewa, unaenda kuwakatisha. Kuna nyoka unaota ni wengi sana kuwaua. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi sana, unasema naotaga nyoka wametanda anga zima, anga zima. Kuna siku niliota niko mimi na mama moja mchungaji tunakimbia, ye kavaa nguo kama za game, anakimbia mbele, tukamkuta mchungaji. Tulipomkuta mchungaji tukaanza kukimbia, alafu yeye na mchungaji wakawa wanacheka, wakasema leo tumfungue Yusto macho aone malaika. Na mimi nikaanza kucheka kwenye yale maono. Wakagusa msalaba hivi, nikaona malaika kikundi huku. Nilipoona malaika kikundi, wakaniambia ha, malaika wapo ila hawapo wachache hivyo. Wakacheka wakapotea. Nilipoangalia juu, anga lilikuwa limetanda wachawi tupu. Bwana Yesu asifiwe. Anga lilikuwa limetanda wachawi mpaka nilipoamka nikasema sawa, wachawi manake ndio wengi kiasi hichi. Lakini Biblia ikanikumbusha walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa adui. Sijui umeelewa hayo maono. Walio upande wetu wanaotupigania ni wengi kuliko walio kinyume na sisi. Watakatifu, ukitaka uwamalize maadui unaweza ukapoteza muda. Kuna maadui wanatakiwa wakatishwe na maisha yetu kupitia toba, kupitia maombi ya toba. Sasa mbingu zenyewe zikiangalia zimwambie Ibilisi, huna madai kwa huyu kijana. Ameishi toba, nimempitisha kwenye toba 8 years, yupo kwenye maombi ya matengenezo, anafanya matengenezo. Watakatifu, nikwambie, Mungu ana hiyo kawaida, anaweza kumchukua mtu mmoja akamfanya mtengeneza ukoo mzima. Ndio maana siri kidogo kidogo zinafunuliwa na zote unafunua wewe mpaka unashangaa, mbona nimefunua vitu vingi hivi? Nijiulize, huyu anayepita kwenye hili gari anayejua haya anayoyajua? Unapita barabarani unajiuliza, mbona mimi najua mambo mengi sana, why things are not happening instantly? Inakuwaje hao wengine inatokea hivi? Lakini kumbe Mungu amekuita wewe hapo kwa ajili ya matengenezo. Ninatamka utatengeneza kwa jina la Yesu, tutarise kwa jina la Yesu. Sijui kwa nini Mungu ameleta somo la namna hii, lakini najua ana sababu na kuna mtu anakwenda kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Koo nyingi sana za Kiafrika, za Kitanzania especially, kuna roho hizo za nyoka. Kama utakuwa honest utajua kabisa kwamba kwetu kuna watu walikuwa wanaabudugi hivyo, kuna watu walikuwa protected na nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna himaya mpaka zinalindwa kabisa, kiongozi fulani anapokaa ni hapa, kule mbele kuna nyoka, na anasema yule nyoka ndio mlinzi wa hii familia. Yule mlinzi wa familia, kuna mtu ametoka pale, Bwana Yesu asifiwe, amefika daa, amebandika kope kope, haitoshi kukulinda. Bwana Yesu asifiwe. Wala pale unapopanga, Bwana Yesu asifiwe, umeenda umekaa zako pale, umesema mimi ni wa tofauti. No, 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 lazima zitokee asili zitake kukurudisha ulikotoka. Kwa ambao umeenda kwa waganga, Bwana Yesu asifiwe. Mkifika kule anakukumbusha asili. Mara yako ya mwisho lini kufagia makaburi ya ndugu zako? Mara yako ya mwisho lini kwenda kutembelea mababu? Sasa fanya moja, fanya mbili, fanya tatu, lakini hii hapa dawa, nenda kamage kwenye mti kule nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kwenye mti wenu kule nyumbani, mwaga hii, anakurudisha katika asili. Nini Mungu anataka akufundishe? Lazima uwe na maombi ya kuomba kinyume na nyoka, ya kuomba kinyume na nguvu za giza ambazo zimewekezwa katika kitu kinaitwa nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Kama ikikutokea ukamuota kwenye ndoto, sio kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maombi unatakiwa uombe, toba ya kujitenga na vyakula vya kiroho, vyakula vya familia, kama unakulaga ndotoni. Hatuombi kinyume na nyoka kama hatuotagi nyoka. Kama kwenye koo zetu hakuna hicho kitu, huu utakuwa ni upotevu wa muda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna vitu vimejidhihirisha kwenye ndoto, baadhi yao anakuja kunishirikisha, nimeota ng'ombe. Nikwambia ng'ombe ni roho ya mizimu, nimeota simba ni roho za uchifu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeota nyoka, maana yake ni roho za kufuatilia kila kwenye msimu mpya kuzuia. Kwa nini Mungu ameleta leo hili somo? Ni kwa sababu kesho na leo ni majira mawili tofauti, ni msimu mpya, tusiingie kesho na vitu vya leo. God is good. Waebrania 4:16. Waebrania sura ya 4 mstari wa 16.
Kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 16 nitasoma.
Amen.
Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Bwana Yesu asifiwe. Tukikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri, watakatifu, the only access to the blood of Jesus is repentance. Njia pekee ya kuifikia damu ya Yesu sio tu maarifa pekee yake. Ukishajua kwamba kunahitajika matengenezo ama kwenye familia kuna madai, ukishajua kuna madai, watakatifu, madai yanaweza yasimanifest kama kitu kingine, yakamanifest kama delay. Mnanielewa kule nyuma? Naomba nipungie mkono. Nasema madai yanaweza kumanifest kwenye familia kama delay. Unaahidiwa kitu lakini hakitokei. Umeshawahi kuwa na mtu akwambia, upo, si nitafute, nitakupa mtaji bwana, ile milioni 2 nayo, lakini ukishatoka pale ni kama mmegombana. Bwana Yesu asifiwe. Kila unapopiga simu, sio anafanya makusudi, hafanyi makusudi, lakini toka alipokuahidi wewe vitu vimeanza kujidhihirisha kwake kwamba hey, take care of your business, this is not your business. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanamitindo South Africa ambaye amechumbiwa mara tatu na wanaume wote wakishamchumbia wanakufa na ajali. Ukimgusa tu yule dada, ukiingia naye kwenye mahusiano, hey, imeshika mkono dakika 2, mmepiga picha kwenye zile sehemu zinakaa pacha pacha pacha, zina mapicha picha nyuma, kesho zinga. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine katokea hivyo hivyo na anatangaza ndo ana sio waume za watu, ni watu kabisa ambao they are ready for marriage fresh. Wakitokea ni ajali, akitokea mwingine ni ajali, watu wakaanza kumwogopa. Ni spirit iko kwenye familia ambayo hairuhusu yule mwanamke kuolewa. Ni spirit ziko kwenye familia ambazo haziruhusu watu wengine kufatwa na watu ambao wako single, wako fresh. Kila anayemfuata ni mume wa mtu. That is not normal. Maana yake kuna aina fulani ya mirathi kwenye hiyo familia lazima ikatishwe. Ukiishia kucomplain utaendelea kununua maji, kitambaa na nini, hivyo haviwezi kukusaidia. Hakuna maji na kitambaa chenye nguvu kama toba. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kifaa cha kiroho ambacho kinaweza kikaifikia toba, maana toba ni mlango wa kukuelekeza kwenye msalaba, na msalabani ndipo ambapo hivyo vitu vinaishia. Asili za watu zinaishia kwa pale ambapo zinakutana na asili kubwa, asili ya mema, msalaba. God is good. God is good. Mnanielewa takatifu? Mnanielewa? Kwa hiyo siku zako 21 zinazokuja, mtakatifu, zifanye za tofauti, yafanye maombi ya kutafuta msalaba. Mwambie kabisa Yesu kwamba kuna asili naitaka, naikataa, kuna asili ya msalaba naitaka, kuna nguvu naikataa ndani ambayo inanidrive sana, ninaikataa hiyo, nataka nguvu nyingine. Agano linavunjwa na agano lingine kubwa, na hapana agano bila damu. Bwana Yesu asifiwe. Agano linakuwa na nguvu kutokana na makubaliano yaliyoingiwa kupitia damu. God is good all the times. Sijui kama umenotice kwa nini ndoa za kizazi hichi cha huku mbele hazidumu kama za kule nyuma. Za kule nyuma wazazi wengi, sisemi wote, nasema wengi, walikuwa wanaingia kwenye mahusiano hayo wakati wakiwa fresh. Hakuna maagano huko nyuma. Ukifuatilia mama, unamuuliza mama, nenda leo kamuulize kama una ujasiri. Unaambia mama, uliwahi kuwa na mchumba kabla ya baba? Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia mwanangu, babako ni wa kwanza. Yaani mimi tulikuwa tukikutana, nikimuona babako hivi miguu inafanya titi titi titi. Ananiambia ukiona kuna jani la mgomba limekatwa pale nje ujue nimepita. Kwa hiyo baba yako anapita na panga hapa. Anafika kuna sehemu kama hii anafanya mama yako akitoka ndani akiangalia anafanya anajua baba kapita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu hao walikuwa fresh, maagano yanakaaga kwenye damu na kila damu ina sauti. Unajua kwa nini damu ya Yesu nasema mpaka leo inanena mema? Yesu hakuwa na kosa, afu alikufa kama mkosa. Si unaelewa? Ndio maana wanasema ni kitu cha hatari sana kumwaga damu isiyo na hatia, kwa sababu itakufuatilia. Ilikuwa haina kosa, kwa hiyo yenyewe ilikuwa ina mind business yake. Kaini wakati anamuita Abili waende uwandani, Abili alikuwa hana idea kinachoenda kutokea. Alikuwa anajua I'm going with my brother and I am so safe around him, na ndio maana aliface the other way. Ameangalia huku huku nyuma ameuawa. Damu ile imenena 4000 years. Bwana Yesu asifiwe. Ile damu inanena mpaka Yesu anapokuja kumwaga damu yake. It is not normal. Kwa hiyo damu yoyote ina sauti. Sasa damu pia ambayo unahusiana nayo kwenye mahusiano ina sauti. Kuna damu za waturutumbi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu wa hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ni mtu wa hivi, akiambiwa tu kazini kuna nafasi imetokea humu ndani, anasema wapi? Anaambiwa nafasi fulani. Kiasi gani? Anaambiwa sasa hizi unachukua milioni 4.500, hii milioni 6. Anakuambia ngoja nirudi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu Mwanza kule ukifika unapanda boti ambazo zina injini.
Ukitoka hapo unapanda tena mtumbwi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka kwenye mtumbwi unabebwa mgongoni, kuna mtu anaogelea anakupeleka kisiwani. Ukifika pale kuna mtu unaongea naye, ukishaongea naye ukirudi unapata kile cheo. Sasa yule ukihusiana naye nasaba yake haikuachi. Ndio maana jana nimesahau kutangaza, kama unaendaga kwa waganga usituchangie damu, damu yako hatuitaki. Bwana Yesu asifiwe. Kama una kawaida ya kwenda kwa waganga, ukizidiwa unarudi kanisani, tukichanga damu next time usije, kwa sababu utamfanya yule tunaenda kumchangia kule naye kugeuka kuwa mturutundu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie, mahusiano ya leo kwa nini hayadumu? Kabla ya the journey ambayo imekuwa officialized kwenye madhabahu, kuna journeys huko nyuma ambazo kama hazitakatishwa, kama hazitafutwa kwenye nasaba, kwenye damu, hizo zinaweza kupiga kelele ndani ya ndoa na hiyo ndoa isidumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani ya ndoa ambapo panatakiwa kukaa kimya, pakaanza kuwa na misuguano na kelele ambayo inasababisha ndoa zisidumu. Nenda kafuatilie saizi wilayani, nenda kafuatilie wapi, utakuja kugundua divorce ni nyingi sana kuliko huko nyuma. Ni kwa sababu watu wameingia kwenye safari ambayo sisi tunaiona ni official, lakini they were once someone's wife, they were once someone's husband, they were once someone's this and that. God is good. Zimisha maagano ya kale kabla ya kuinua agano jipya. Kataa urithi wa kale kabla hujarithi kutoka kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Injili inaeleweka leo? Naomba kujua ukweli. Injili inaeleweka kweli? Waibrania sura ya 9 mstari wa 16.
Kitabu cha Waibrania sura ya 9 mstari wa 19, wa 16.
Yes.
Imeandikwa, maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya.
Maana agano la urithi lilipo,
Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya.
Aliyelifanya. Maana yake urithi wa asili unazidi kuwa na nguvu wale ambao waliuanzisha wakiwa wameondoka. Urithi wa asili, urithi, labda nikwambie, urithi wa Yakobo ulikuwa na nguvu sana baada ya Ibrahim kuondoka. Ibrahim hakumkuta Yakobo. Ibrahim alimwacha Isaka. Jamani, hii injili imeleka hapo. Nasema hivi, Ibrahim hakumwacha Yakobo. Ibrahim alimwacha Isaka. Isaka akaja akamzaa Yakobo. Kwa hiyo kuna possibility kubwa kwamba Yakobo hakumuonaga Ibrahim babu yake, lakini alimsikia kwa baba yake. Na ndio maana agano huku limepiga kelele kwa nguvu zaidi. Yeye kazaa na wadada wake wakazi wawili, Bilha na Zilpa. Katika Naftali, Zabuloni, Dani, wale watoto wake wanaosikia sio wote wametoka kwa Raheli na Lea, wengine wametoka kwa Zilpa na Bilha. Bwana Yesu asifiwe. Imeeleweka hii? Lakini yeye babu alimzaa Ishmaeli peke yake kupitia Hajiri. God is good all the times. Maana yake unaweza kuwa na maombi binafsi ya kuwatenga familia na mirathi mibaya. Unaweza kuwa na maombi ya kuwatenga watoto wako na mirathi mibaya. Watakatifu, nataka nikwambie, huduma kama hivi nilivyoanza, huduma kama hivi nilivyoanza, kama nilikuwa nimerithi kijiti kwa mtu, yule mtu anapoondoka nguvu zako zinaongezeka kama anakuachia kijiti akiondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kama bado yuko hai pia nguvu itakuwepo. God is good. Lakini kama kuna viporo ameacha, viporo, nasema hivi, kama kuna matatizo fulani ameacha, kuna visiki ameviacha, lazima utavifukua. Ndio maana the best alternative, Mungu akitaka usafiri mbali, anakutoa sehemu, anakutoa hivi, anakutoa hivi, anakuanzisha kitu kipya. Maana yake wewe utakuwa baba wa huo msingi. Umenielewa mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo haya mafundisho utayatunza kwa ajili ya mwaka unaofuata, utayatunza kwa ajili ya ile toba, ama unaanza usiku wa leo kumwambia Mungu, mirathi yoyote kwenye familia inayonifuatilia, mirathi isiyokuwa ya kwako, ninaikataa leo kwa jina la Yesu. Roho zozote za familia ambazo zinasababisha maisha yafanane ama yajirudie, mimi kwangu ninakataa kujirudia kwa jina la Yesu. God is good all the times. Yes. Mathayo 26 mstari wa 28.
Kitabu cha Mathayo sura 26 mstari wa 28. Nitasoma. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Hii ni damu ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Katika agano la hiyo damu kuna kitu kinaitwa Sio ondoleo peke yake, hiyo hiyo damu ina upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu inahusika na upatanisho, lakini kwenye andiko hilo ni damu ambayo inahusika na ondoleo, ondoleo la kitu fulani cha mwanzo ili iingize kitu kingine. Kwa hiyo unapoomba maombi ya rehema ya namna hii ya kujitenga na roho za familia, aidha vyakula vya familia, zinaa za familia, ama nyoka wa familia, unaomba damu ya ondoleo ambayo ni hiyo hiyo moja, damu hiyo hiyo ya Yesu ambayo inafuta ondoleo la kitu fulani. God is good all the times. Na inaeleweka naofundisha maombi ya toba. Tunaelewa cha kwenda kusema ndani ya maombi, eh? Tunakielewa cha kwenda kusema ndani ya maombi. Ninavyoachilia hivi, naamini una reflect na maisha yako. Lini uliota nyoka? Lini uliota simba? Lini uliota huko shule? Maana yake kuna mirathi unatakiwa uifuatilie. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Ufunuo wa Yohana sura ya 12. Hapa Roho Mtakatifu anasema msimamia mirathi fulani ya kiroho asipoondolewa kwa wakati, ule urithi mbaya utakupata. Msimamizi wa kiroho asipoondolewa kwenye nafasi, msimamizi ambaye ni roho ya giza isipoondolewa kwenye nafasi kwa wakati, ile mirathi itakupata na itakufuata. Watakatifu, kwa kuwa tumehusiana na wazazi kipindi cha kuzaliwa, labda maana ulikaa kwenye tumbo la mama, kuna namna ulihusiana na baba, na ndio maana unaitwa mwanaye. Automatically spirit pia iliyo ndani yake ina kawaida ya kusafiri. Zakaria na Eliza walikuwa ni watakatifu na walikuwa ni makuhani, walikuwa ni watu ambao ni waombaji na ni watu ambao wanatumika kwenye kazi ya Mungu. Zakaria akaingia kwenye hekalu akatokewa na malaika. Nilikwambia kutokewa pia na malaika kuna impartation. Kwa hiyo Zakaria alitoka kwenye lile hekalu mtakatifu zaidi, na mke wake pia Eliza alikuwa ni mtu ambaye ni mtu wa Mungu. Nini Biblia inatufundisha? Yohana Mbatizaji alijazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni. Tunaamini hilo? Watakatifu, tunaamini hilo? Nasema Yohana Mbatizaji akiwa na miezi 6, ni nini kinachoonyesha kwamba Yohana alikuwa na miezi 6? Biblia inasema baada ya mimba ya Yohana kutungwa, miezi 6 baadaye ndio Mariamu naye akapata mimba, na alipojisikia kwamba anahitaji mtu wa kuongea naye, akaenda huko, akaenda kuongea na Eliza. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kuongea na mama wa Yohana, na Biblia inasema alipofika pale kwake akamsalimia, kitoto kilicho ndani yake kikaruka kwa furaha, na pale pale unamwona mama wa Yohana anatunga ushairi, anasema mataifa yote yatakusifu, utaitwa mbarikiwa. Kuna maneno anaongea, lakini is a result ya yeye kujazwa Roho Mtakatifu na mtoto wake kujazwa Roho Mtakatifu. Maana yake spirit inaweza kumwingilia mtoto toka tumboni. God is good all the times. Kwa ambao umewahi kubeba ujauzito, mimi haya siamini, nimeambiwa na mtu ambaye ametoka kujifungua, anasema alipokea taarifa mbaya, mtoto wa kucheza siku nzima. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baadaye alipokea taarifa ya msiba, akasikia mtoto hakucheza kuanzia asubuhi mpaka jioni, akaanza kumwongelesha mtoto, akaambia basi uwe tu na amani, haya mambo yanatokea. Ameniambia hivyo mama, anasema tumbo likacheza, mtoto akacheza. Maana yake kutokea tumboni mtoto anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kutokea tumboni mtoto anapokea. Kutokea akiwa tumboni anapokea. Vile ambavyo mnagombana na baba yake, vile ambavyo unamfikishia taarifa, unamwambia nina kiumbe chako, anakwambia koma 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 koma, toka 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 toka, anakufungulia mlango, anakutupa nje. Mtoto anazaliwa na kukataliwa, anakaa kwa jirani huyu, anakuwa kidogo, akiwa comfortable, anaambiwa sikiliza, hapa sio kwenu, toka. Anatoka, anaenda kwingine. Ni kwa sababu ya roho ya kukataliwa aliyotoka nayo tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Leo kuna kizazi cha watu ambao wameathirika kwa namna fulani, lakini ni kwa sababu ya athari ambayo ilitokana tangu tumboni. Kuna spirit za kurithi ikiwemo kukataliwa tangu tumboni. Mtoto akiwa mdogo kabisa akaambiwa kwamba hii mimba sio yangu, kamtafute mwenye hii mimba. Mtoto anatoka na kuwa kama za kwako, lakini bado unakuwa jasiri wa kusema huyu sio wangu, toka. Akiondoka pale, yule mtoto haelewi, lakini spirit iko juu yake. Anavyoendelea kukua, anaendelea kukataliwa. God is good all the times. Labda huko hapo umesha face kukataliwa, umeface rejection sana. Mungu akakusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Nasema Mungu akakusaidie kwa damu ya Yesu. Hayo maisha kama yamesha kutokea yakafutike kupitia maombi ya toba ya leo kwa jina la Yesu. Yakafutike kwa jina la Yesu.
Kristo. Ufunuo 12:1 mpaka 3.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa tatu nitasoma. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa.
Ikaonekana.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba saba.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo joka alikuwa na vichwa saba. Ni nini Mungu anakufunulia kwenye hilo fumbo? Namba 7 ni namba ya utimilifu. Nilishafundishaga hapa, labda unazikumbuka hizo notes za Seven Mountains of Influence, milima saba ya ushawishi. Maisha ya mtu yana utimilifu wa nambari 7. Naeleweka watakatifu? Kwa hiyo unapoota nyoka wengi wengi, ama unapoota nyoka saba, ama unaposikia nyoka anayekupinga ana vichwa saba, maana yake ni kila eneo la maisha yako ambalo linakusudiwa kukuexcel limezuiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni muonaji na una vita ya nyoka mwenye kichwa saba, kuna mmoja anashughulika na kuona tu, kuna mmoja anashughulika na mikono tu. Nilikwambia Yesu alimwaga damu mara saba. Si unakumbuka? Yesu alimwaga damu mara saba. Alimwagaje damu mara saba? Alimwaga damu ya kwanza machoni wakati analia, alimwaga damu ya pili alipoumizwa usoni kwa Kayafa, alimwaga damu ya tatu alipovalishwa taji ya miiba kwa sababu ya utawala, alimwaga damu ya nne kwenye mikono alipotobolewa, damu ya tano kwenye miguu, damu ya sita kwenye fimbo za mgongo, damu ya saba kwenye mbavu, kwa ajili ya utimilifu wa namba 7 ya maisha ya mwanadamu. Nakumbuka vita ya Yesu alipokuja duniani ilianza alipokuwa anazaliwa na Herode. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alianza kutokea kwa Yesu kama Herode. Herode akamtafuta mtoto, lakini mtoto alipokuja kuwa mkubwa hayuko chini ya subjection yoyote, shetani akatokea mwenyewe. Shetani ni nani? Ni huyu nyoka anayetajwa hapa mwenye vichwa saba. Kwa hiyo Yesu alikuwa na vita na joka mwenye vichwa saba. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo akamwaga damu 7 times kufungua 7 doors. Sijui kama injili inaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kuhadithia huko nyumbani mambo ambayo tunafundishwa yale. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Nasema hivi, Yesu alifungua mihuri saba. Alifungua loki saba kwa kupitia damu yake ambayo ilimwagika kiufunuo 7 times, kukata vichwa hivyo saba ambavyo vinamfuatilia mwanadamu. Maana yake kila eneo la maisha yako ambalo linazuiliwa lina funguo yake moja kutoka kwenye mfunguo saba za damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inakwambia hapa kwamba huyo nyoka alikuwa anashindana na mwanamke. Unaposikia mwanamke ana vilemba 12, ilikuwa inaongelewa taifa la Israeli ambapo atakuja kutokea mtoto Kristo. Sasa wakati yule mwanamke anataka kumsukuma yule mtoto Kristo, nyoka akaonekana kwamba ana hasira sana, anamtafuta huyo mwanamke ili amkatishe Kristo. Ndio maana hayo maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Ili amkatishe huyo Kristo asije. Na alipoona amemkosa mtoto, Biblia inasema ukisoma mstari wa 7, wa 8, wa 9 kuja huku chini, Biblia inasema akafanya vita na uzao sasa wa yule mwanamke. Ndio maana unaona mpaka leo Waisraeli hawauelewi wokovu. Waisraeli hawataki kuelewa. Kuna baadhi ya Waisraeli ukikutana nao uso kwa uso wanasema wanamchukia sana Paulo. Kwa sababu gani? Kaenda kuhubiri kwa mataifa. Wengine wanamtafuta Musa wampige kiboko. Kwa sababu gani? Kawatoa watu wasio na taifa huko kawaleta hapa. Kuna michanganyiko ya dini kwao kwa sababu kuna vita kubwa kwao, lakini Kristo pia yupo hapo kwao ili kuokoa. God is good. Labda umeshawahi kuota nyoka ama umewahi kuhusiana na mtu ambaye anaenda kwa waganga, na nataka nikwambie, pasipo toba ambayo utakawe mwenyewe kwa kina, kama hapata kuwa na toba, ile roho inafuatilia, na ile roho haikatishwi na ndoa. Bwana Yesu apewe sifa. Watu ambao wako rohoni sana, watu ambao wameokoka, akifika kipindi cha ndoa, akiwa kabla ya kuingia, baada ya kuingia, anakuwa na maombi sana ya matengenezo, anakuwa na maombi sana, na anapopata yule mwenzake wanakuwa na maombi ya deliverance, ya kuondoa roho fulani kwenye hiyo familia. God is good. Kuna kitu wanaanza kupambana nacho, kukikatisha, kukiondoa kwenye hiyo familia. Mungu anataka akufundishe ili ukaelewe, utakapoelewa ukaingie kuomba, ujiondolee baadhi ya vitu mwenyewe.
Nitasoma.
Amina.
Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini Yesu anawaita watu enyi kizazi cha nyoka? Hapo Yesu alikuwa hawatukani watu. Anaita kizazi cha nyoka kwa sababu gani? Hizi ndoto za kulala na majini mahaba, hizi ndoto za kuota majoka haziwaachi watu. Usifikiri huko nyuma hazikuwepo, zilikuwepo. Anaposema enyi kizazi cha nyoka, maana yake katikati ya kizazi nyoka ameingiza kitu. Kwa hiyo wazao wa kile kizazi wanatoka na uongo. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kumwona rafiki na unajua kabisa kwamba huyu anadanganya, lakini unaendelea kukaa naye? Si unajua kuna mtu anadanganya kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kuna mtu hawezi kusema ukweli, sio kama apendi, lakini anasema mimi najikutaga tu, na uongo wake umekuwa kama neno la maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Uongo wake akiutunga unauzidi ukweli. Uongo wake akiutunga unavuta hata watu. Uongo wake unaleta mpaka pesa. Sio hali ya kawaida. Biblia inasema enyi kizazi cha nyoka. Kizazi cha nyoka kimetokea vipi? Kumbuka nyoka alidanganya alipokuwa bustani ya Edeni. Akamdanganya Hawa, na alipomdanganya Hawa akaingia katika dhambi. Kwa hiyo roho ya uongo ni roho ya nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kizazi kilipokuwa kinainuka, nyoka akapata nafasi akakishika na kikainuka na watu wengi waongo. Kwa hiyo Yesu anasema enyi kizazi cha nyoka, mtawezaje kufanya mema wakati ndani yenu kuna ubaya? Maana yake kuna watu hawawezi kufanya wema hata wakiuzungumza, kwa sababu ya mbegu iliyo ndani ya kizazi cha nyoka. Unapoingia kwenye maombi ya toba, Bwana Yesu asifiwe. Unapoingia kwenye maombi ya toba, kuna kizazi unakikatisha. God is good. Hesabu sura ya 21 mstari wa 9, wa 8 na wa 9. Hesabu sura ya 21 mstari wa 8 na wa 9.
Kitabu cha Hesabu sura ya 21 mstari wa 8 na wa 9.
Yes.
Nitasoma. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na ikawa itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikawa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hapa Yesu alikuwa hajazaliwa. Sasa wana wa Israeli walikuwa wanafungua mlango wa msimu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba, natamani sana unielewe. Wana wa Israeli wakawa wanafungua mlango wa msimu mpya. Kuna sehemu katika safari yao ilikuwa inaitwa Hori. Kwa hiyo wakawa wanatoka Hori wanaingia sehemu nyingine inaitwa Edomu. Ghafla kukawa kuna malalamiko katikati yao. Sijui kama unajua kwenye msimu mpya watu wengi wanakuwa na manunguniko. Unasema msimu ndio umeanza hivi, yaani mtumishi anapiga piga kelele madhabahuni, msimu mpya, msimu mpya, pesa haionekani. Bwana Yesu asifiwe. Msimu mpya, msimu mpya, ndio mambo yanazidi kuwa magumu. Hivi hebu tazama, mambo yamekuwa magumu hivi. Huu ndio msimu kweli huu? Najua hiyo ipo katikati ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wananungunika misimu ikianza. Ndivyo walivyofanya wana wa Israeli. Walipokuwa wananungunika, ghafla zikatokea, Biblia inasema nyoka za moto zikawa zinawauma. Wana wa Israeli wakagundua kwamba kwenye kambi kumeingia nyoka. Kwenye misimu mipya shetani anaivamiaga hiyo misimu na roho za nyoka ili kukatisha watu tamaa, ili kuwarudisha watu nyuma. Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka ya shaba. Sasa ile nyoka ya shaba haikuwa inayoponya. Bwana Yesu asifiwe. Imani ya kuitazama nyoka ya shaba Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnaamini hichi kitu kwamba ni Mungu asema? Chungulia kwenye Biblia. Ni Mungu alimwambia Musa, tengeneza nyoka ya shaba alafu iweke juu. Ndio maana unaona kuna hospitali nyingi wanatengeneza wameweka ishara ya nyoka. Ile ishara ya nyoka ukiwauliza madaktari maana yake nini? Wengine wanasema ni ile ishara ambayo Mungu aliiweka kipindi cha Musa kwamba nyoka aliviringishwa kwenye mti, watu walipomtazama wakapona. Ndio unaona leo kuna hospitali zimeweka alama ya nyoka. Umeelewa mtakatifu? Lakini ile alama ya Nyoka kipindi cha Musa ilikuwa haimaanishi nyoka, na ndio maana aliwekwa kwenye mti, hakuwekwa kwenye shamba pia. Aliwekwa kwenye mti wakamtazama, kwa sababu kuna kitu kilikuwa kinatabiriwa kwamba kuna mtu atakuja ataangikwa kwenye mti na mtakapomtazama mtapona. Hapo pameeleweka? Kule nyuma kweli? Naomba tu kwa moyo wa dhati, punga mkono niambie mtumishi hapo umeniacha. Nimewacha. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, kwenye safari ya wana wa Israeli kuna sehemu walifika panaitwa Hori. Asa walipofika pale kiu kikawa kikali sana. Maji yakakosekana, watu wakawa na huzuni. Watu walipokuwa na huzuni wakanungunika, waliponungunika ikatokea mlango wa majoka. Umeelewa? Hapo umeelewa? Wana wa Israeli walikosa maji kunywa, walikosa chakula, wakamnungunikia Mungu, yakatokea majoka yakaanza kuwauma. Yalipoanza kuwauma, wana wa Israeli wakamlilia Musa, wakamwambia tumemkosea Mungu kwa sababu tumenungunika. Musa akaenda kwa Mungu akauliza nifanyeje? Ndio kutoka Hesabu 21:9 na 8 na 9 inasema Mungu akampa Musa instruction, akamwambia tengeneza nyoka kama hizo zinazouma watu, ila wewe tengeneza ya shaba afu iweke juu. Watu wakiwa wanaumwa na nyoka wasiangalie nyoka zinazouma, wamwangalie yule nyoka wa shaba. Maana yake unapopitia katika kipindi kigumu, usiangalie magumu ambayo unayapitia, muangalie Kristo kwenye msalaba. Na watakaomwangalia Kristo kwenye msalaba, maana yake msalaba kuna kitu utafunua. Ukifunua pain huku itaisha. Msalaba ukiangalia kama mti hivi, lazima maumivu ya kuzidi utaangalia huku. Lakini kuangalia msalaba maana yake iendee toba. Kwa nini kwenye maisha yako kuwe kuna hiyo pain? Kuanzia Januari mpaka leo hakuna source ya income ambayo ni ya kwako binafsi iliyoingiza fedha. Kwa nini kuna kitu kama hicho? Sasa it is so painful kwenye miguu yangu, kwenye mwili wangu, kwa sababu I know I can be productive. Umenielewa? Nina uwezo wa kuzalisha, mbona sizalishi? Lazima niangalie nyoka anayeniuma. Sasa Musa amepewa instruction, anaambiwa waambie watu wasimwangalie nyoka hata angeuma vipi. Waambie wamwangalie nyoka wa shaba. It was a very hard exercise. Wakaangalia maumivu huku wakaangamia. Naomba tusome tena, soma tena watu waelewe, tusiruke tu hapo.
Kitabu cha Hesabu sura ya 21 mstari wa 8 na wa 9 nitasoma. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti. Hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Manake kuna watu mpaka yule nyoka, wale nyoka wengine wa ukweli waliwauma. Walikuwa na maumivu na sumu imeshaanza kutembea, lakini wakamwangalia nyoka wa shaba wakaishi. Umenielewa mtakatifu? Sasa hilo fumbo, hilo yani kwa Musa lilitokea katika uhalisia kabisa, lakini lilikuwa ni fumbo la Agano Jipya. Haya, naomba mkono mwingine ambao nimeuacha nyuma. Nyosha mtakatifu, tunaenda kwenye toba. Usije ukaenda ukatengeneza nyoka ukamweka na wewe ndani. Ukatufarakanisha sisi kanisa na familia yako. Wakakuuliza injili umeitoa wapi? Ukasema Hesabu 21:8-9. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mkono mwingine. Pameeleweka? Sasa hilo fumbo linafunuliwa kwenye Yohana sura ya 3 mstari wa 14. Naomba ukimbie hapo. Yohana sura ya 3 mstari wa 14 ndio hilo fumbo linafunuliwa. Ulisikilize kila mmoja.
Amen. Yohana sura ya 3 mstari wa 14 nitasoma. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Rudia tena.
Yohana sura ya 3 mstari wa 14 nitasoma. Kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
Mstari wa 15.
Mstari wa 15, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Umeelewa mtakatifu? Maana yake Musa alikuwa anamtabiri Kristo. Ni nini Mungu amekufundisha? Kama upo hapo umewahi kuota nyoka, umepata definition leo. Na kama kuna mtu pia anasumbuliwa na ndoto za nyoka, ni somo hili litakapoingia YouTube unamtumia, unamwambia hebu fuatilia kwamba hapo kama umeota majoka kwenye ofisi, basi tuingie kwenye maombi ya toba, maana ofisi yetu imeingiliwa na hizo roho zilizoingia zimejizatiti na zitatutoa kwenye ofisi.
Zenyewe zikahakikisha zinatutoa. Ukiona kwenye nyumba ambayo mnaishi kama wanandoa kuna nyoka ameingia sehemu na amepotelea humo, umeshindwa kumtoa, maana yake hiyo roho inaishi kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo roho inaishi kwenye hilo eneo na imejizatiti kweli kweli, inataka ivunje hiyo ndoa. Lakini nataka nikwambie kuna maombi ukiyazidisha, ukiendelea. Mfano wiki kama 3 zilizopita nilikuwa naomba, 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 nikaona kuni, alafu nikaona joka kubwa ndani. Nikaona kuni, nikaona joka kubwa ndani. Nilipoona kuni na joka, nikawa najua this is a spiritual message kwamba kuna jambo halijashughulikiwa. Kuna kitu kinahitaji kushughulikiwa. Kwa hiyo ukitoka pale hauingii kwenye kushambulia. Napiga zile kuni, nazipasua, nazitoa, na mwaga mafuta ya taa, nachoma. Ninaingia kwenye toba. Nikiingia kwenye toba, I mean repentance and then restitution. Alafu Mungu anafunua. Akishafunua unacheka ha ha ha. Kumbe nyoka yuko sehemu fulani, ndio unamtoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulioota ndoto ya namna hiyo, nenda kafanye self evaluation. Mimi binafsi nina kawaida, nina kitabu kipo ndani kimeelezea makabila yote 125 yote ya Tanzania. Nafuatilia asili ya makabila, nafuatilia asili ya watu wa kwetu, wanakuwaje, wanashindwaga vipi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kuingia kwenye utumishi, nimetulia pembeni nikauangalia utumishi. Watumishi wanachipuaje, wanastawi vipi, wanakwama vipi? Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujakifanya kitu, kifanyie experiment kwanza. God is good. Wengi labda kuna watu walitangulia alafu wakakosa msimamizi mbele, ama wakakosa ramani wakashindwa. Wewe usikubali kushindwa kwenye maisha yako. Kuna vitu vingi vya kuprovide nini? Vya kuprovide information, vya kuprovide details na knowledge unavyo. Nenda sasa hizi kawe searcher wa knowledge na Mungu atakusaidia.